Asubuhi njema, asubuhi ya baraka, Jumapili ambapo mpenzi mtazamaji ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mungu akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu, ambapo hii siku ndiyo siku yake ya mwisho kwa hii wiki kutufundisha na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Basi ninakusihi na ili uweze kusongea karibu ili akaendelee na kutubariki na kutufundisha kwa hii siku ya leo, ambapo ninaamini ya kwamba ni Jumapili ambayo utaweza kusema ya kwamba si ya kawaida tu, bali umeweza kubarikiwa vilivyo kabla au hujaweza kufika katika nyumba ya ibada. Karibu tubarikiwe.
Mtazamaji wangu, siku njema, siku ya kipekee ambayo Mungu ameturuhusu kuiona. Tunazo shukurani za kila aina kwake, kwa maana imegharimu mkono wake tu. Ningependa tunene neno la Mungu kutoka kitabu hicho cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 hadi ule wa 12. Tuombe ni kwa ajili ya neno la Mungu. Mwenyezi Mungu, tunajiweka mikononi mwako tukiwa na wingi wa shukurani kwa mema ambayo Mungu umetenda nasi. Umetuhifadhi na umetupa nafasi hii, na tunaomba ili Mungu unene nasi kupitia tu kwa neno lako, katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Biblia inanena hivi, kitabu hicho cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 11 na ule wa 12. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza, ili mwenende kwa adabu mbele yao walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Mtazamaji wangu, mahali ambapo tumesoma, ningependa tunene kichwa ambacho kinasema wajibika. Wajibika. Wakati kanisa la kwanza lilipoanza kuishi ama kusurvive, tunaona ya kwamba watu wa Mungu walifika mahali wakaona, maana Yesu amesema anarudi tena, wakaona ni kama anarudi tu haraka vile walikuwa wanaona. Na wengine waliacha kufanya kazi wakiokoka, wanasema Yesu anakuja, hatufanyi kazi, na wakaanza kukaa maisha ambayo ni ya watu ambao hawana shughuli, hawajibiki, hawafanyi kazi ili waweze kujisaidia. Na tunaona neno la Mungu likaja kwao, likaanza kunena na wao, likawatia nguvu tena, likawawezesha kujielewa tena ya kwamba bado wanapomtarajia Yesu, wanapokaa wakingojea kurudi tena kwa Yesu, kuna haja ya kufanya kazi. Biblia imenena akasema tena mjitahidi. Wakawa wanashauriwa na neno la Mungu. Vile vile neno la Mungu linanena nasi asubuhi ya leo tena ya kwamba sisi kama Wakristo kuna haja ya kuwajibika tukiwa hapa ulimwenguni. Na tunawajibika, jambo la kwanza, kwa kutulia. Biblia imesema tena mjitahidi kutulia. Kutulia, neno hili kutulia kwa mawazo mengine ni ile hali ya kufanya jambo kwa uangalifu sana, kufanya jambo kwa njia ya amani, kufanya jambo ili kuleta mafanikio ambayo ni ya baraka. Na tunaona ya kwamba Biblia inatueleza, mtazamaji wangu, kuna haja ya kuwajibika. Uwajibike katika familia yako, uwajibike katika nchi yako, uwajibike mahali popote ambapo unatarajiwa kuwajibika. Uwajibike kwa njia ya kutulia. Jambo la pili, kutenda shughuli zako. Unawajibika kwa kutenda shughuli zako. Unajua wakati mwingine ilikuwa imefika mahali hawa watu ninaona wanatoka mahali wamekaa, kwa mawazo yangu naona wanaanza kusema maneno ya watu, wanaanza kufanya mambo ambayo, yani ile hali ya kukaa tu unaongea mambo ambayo hayana maana. Na hapa ndio Biblia ikaleta onyo, Na pia inaleta onyo kwetu asubuhi ya leo ya kwamba ni lazima tujifunze kuwajibika kwa kutenda shughuli zetu sisi wenyewe. Tuache mambo ya watu wale wengine. Tusingatie mambo yetu. Unaona mtu watoto amelala njaa, lakini ashughuliki, ana hiyo sio shinda kwake. Anaona hiyo ni kama si kitu, na anatoka tu na anaweza enda hata kukula kwa jirani yake, na anasema Mungu na asifiwe, leo nimepata kitu nimekula. Lakini hajawajibika kutenda shughuli zake. Yale mambo ambayo anatarajiwa ayafanye kwake hajayafanya. Neno la Mungu linatuhimiza asubuhi ya leo tuwajibike, mtazamaji wangu. Na jambo la tatu, onyo likanje ya kwamba wajibika kwa kufanya kazi kwa mikono yako wewe mwenyewe. Ni vizuri kujifunza kufanya kazi. Ni vizuri kujifunza siku kwenda ile ingine, kutumika. Na hakuna mtu ambaye anainuka anafanya jambo ama anafanya kazi anakosa kitu, aidha ya kukula, ya kuwalisha watu wake, ya kufanya maendeleo. Mtu akifanya kazi ni lazima ile kazi inamfanikisha katika mambo ambayo anatarajiwa kwayo. Tunaona ya kwamba Wathesalonika walikuwa wamefika mwisho. Wanasema Yesu anakuja leo, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Hivyo hakuna haja ya kufanya kazi. Na wakaanza maisha ambayo ni ya kukaa tu bila kufanya chochote. Unaweza kuwa unaishi hayo maisha, lakini asubuhi ya leo ningependa kukuambia ya kwamba tunapoenda kuianza wiki nyingine, ni vizuri uwajibike kwa kufanya kazi kwa mikono yako. Tunaona ni vizuri kuchangia kuimarika kwa familia yako kwa njia ya kufanya kazi. Ni vizuri kuchangia kuimarika kwa jamii yote kwa njia ya kufanya kazi. Ni vizuri kuchangia katika kijiji chako kwa njia ya kufanya kazi, na unafanya kazi kwa mikono yako. Na hiyo kufanya kazi na mikono yako, Biblia inanena nasi, inasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, Mungu ataibariki kazi ya mikono yako. Asubuhi njema, ningependa kukuambia kijiandaa uende katika nyumba ya Mungu, ni kwa ajili ya ibada. Ni vizuri sana unjue wewe kama Mkristo kuna haja ya kuwajibika, na wajibika kila siku, maana uwajibikaji ni chanzo cha mafanikio katika maisha yako. Mungu atubariki sana. Asanti Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya neno lako ambalo linatutia nguvu wakati kwenda ule mwingine. Tusaidie ili tuwe watu wa kuwajibika, tuwe Wakristo ambao tunawajibika kwako Mungu wetu katika hali na maisha ambayo tunayaishi, tukaishi maisha ya uwajibikaji. Neema yako itutoshe, na katika kila jambo Mungu tusaidie, kwa maana sisi ni watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amen. Uwe na siku njema.
Mtazamaji wangu, kama vile ambavyo tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo ni kwamba tukaweze kuwajibika. Wajibika katika familia yako, wajibika katika mahali ambapo unakaa, katika mahali ambapo unafanyia kazi, wewe ukaweze kuwajibika. Wathesalonike, mtumishi wa Mungu Paulo aliweza kuwakumbusha ya kwamba kuna haja ya kufanya kazi na mikono yao wakaweze kuwajibika. Ukiweza kujifanyia kazi, ukiweza kuwajibika, kuna heshima yake. Kuwajibika kuna heshima yake. Je, wewe mtazamaji, mahali ambapo umekuwa ukitazama ukiwa familia yako umeifanyia kazi namna gani? Maisha yako umeyafanyia kazi namna gani? Maana kupitia ile kazi ambayo unafanya, kupitia ile kujituma ambayo huwa unajituma, hata heshima utaweza kuipokea kutoka hata na kwa binadamu. Umeweza kuwajibika namna gani? Mahali ambapo upo, mahali ambapo unafanyia kazi kwa familia yako, ama ni kutembea tu kusema ya kwamba hakuna kazi. Wewe umejituma vipi katika maisha yako kufanyia ile familia yako kazi?
Hizo ni shule zinafunguliwa hii wiki. Kuna wale ambao wanafungua kesho Jumatatu. Wewe umejituma namna gani? Uliweza kuwajibika namna gani katika kutafutia watoto wako fees, katika kutafutia hata watoto wako mavazi yale ambayo tunayaita uniform? Wewe umewajibika namna gani? Ama utaweza kufika ni kesho imefika, lakini ndio siku ya kuulizia mtoto wangu ataenda namna gani? Na tumekuwa na wiki nyingi sana, watoto wameweza kukaa pamoja nasi nyumbani. Wewe uliweza kujituma namna gani? Uliweza kuwajibika namna gani? Ama ni kukaa tu na kungojea tu siku ikaweze kufika? Mtumishi wa Mungu ameweza kutuhimiza ya kwamba kuna heshima katika kufanya kazi na mikono yako. Endelea na kujua kuna haja ya kuwajibika hata katika familia yako, na hata Mwenyezi Mungu ameweza kutuahidia kubariki hata kazi ya mikono yetu. Endelea na kuwajibika katika maisha yako. Watoto, mnapofungua shule kuanzia siku ya kesho, ninawatakia mula ambao ni wa baraka. Mwenyezi Mungu akaweza kupatana nanyi, na wakati ambapo mtakuwa mnaendelea tena masomo, nawe hata wewe mtoto mwanafunzi endelea na kuwajibika. Ukitia bidii naye Mungu anaona bidii yako na ataweza kukubariki. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka.